Sana. Memkumbuka Abduli. Mara kuna mtu wa emotion wa kiume na wa kike huyu. Mimi niseme kwanza kabisa nashukuru Azam kwa kunipa nafasi tena ya pili. Lakini nadhani mpaka napewa nafasi ni kwamba juhudi zangu na kazi zangu ambazo nazifanya, nadhani mashabiki wa Beki Tatu walikuwa wanajua kitu ambacho nilichokifanya mpaka leo, alhamdulillah, kwamba Beki Tatu iko madumuni kwa watu. Kwa hiyo nimewaletea jeraha. Mimi huwa napenda kugusa sana vitu ambavyo vinaenda kwa jamii moja kwa moja, maisha ambayo tunaishi kila siku katika maisha yetu. Kwa hiyo yani wasikose, wahakikishe wasimisi, na wakaribisha sana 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 mashabiki wote. Pia nishukuru sana hii timu, ilikuwa mazungumzo waliofanya nao ni kazi kubwa sana, na niomba nitoe hii fursa ya kutumia hii nafasi ya kuweza kuwashukuru sana Vincent Kigosi, Ray Baba Jaden, Singo Mtambalike, Mariamu Ismaili, Ndumbago Misayo, watu wanamjua kama Tea, Lukamba pamoja na Jessica, kuna Sharifa Makope, kuna wengi wengi wengi, kuna Leila wengi sana, lakini kuna hii top 5 hapa zilikuwa kazi sana kukaa kuongea nazo mpaka kale, lakini asanteni sana, naweza nikasema sana sana sana. Kwa hiyo waenjoy. Waenjoy tu, wategemee vitu vizuri. Mimi huwa niko serious na kazi, wanadhani wananijua. Na nawakilisha vizuri sana wanawake, naweza nikasema. Kwa hiyo wakaribie sana. Kuna vitu vingi sana, visa vya mapenzi, maumivu, especially maumivu, kwa sababu sasa hivi maisha ambayo tunaishi, watu wengi tunaishi kwenye maumivu. Nadhani nikasema, yani ukiuliza asilimia kubwa watu, matukio mengi tunaona kutokana na maumivu. Kwa hiyo haya yanagusa upande nyingi sana, lakini haswa kabisa kwenye mapenzi, kwa sababu nadhani mapenzi ndo yanarun dunia. Lakini sina wasiwasi na hilo, kwa sababu nadhani na director ambaye ni mkongwe sana, na yeye anajua watoto wake walivyowapika watu wake. Kwa hiyo wategemea mabadiliko makubwa sana. Yaani wasimisi tu mimi naweza nikawaambia. Yaani kwenye upande wa jeraha kiukweli imebadilika kidogo. Kule nimenyanyasika, lakini kwenye engo ya kifamilia. Yaani mwanamke ambaye alikuwa na familia yake, nadhani watu walijionea kwamba familia na watoto. Lakini huku nanyanyaswa, lakini sijui ni gubu, sijui niseme ni kitu gani, yani siwezi hata kukielezea. Nadhani sijui asubiri hiyo siku, wala naweza nikaongea mengi afu nikaifichwa kabisa.
Okay.
Yaani nimedamshi na nimebadilika sana.